Na mtazamaji, karibu tena. Msikiti wa Jamia hapa Nairobi hii leo umewakaribisha waumini wa madhehebu mbalimbali kwa madhumuni ya kuwahamasisha zaidi kuhusu dini ya Kiislamu na Waislamu kwa jumla, pamoja na kudumisha mshikamano baina ya watu wa madhehebu tofauti. Zaidi ya watu 450 walijitokeza kuzuru msikiti huo katika hafla ambayo ilijumuisha kikao cha maswali, majibu na maombi. Huyu hapa Yusuf Fara ambaye alikuwa miongoni mwa wale waliohudhuria kikao hicho.
Tangu mwaka 2018 msikiti wa Jamia uliko kaunti ya Nairobi umekuwa ukiwakaribisha mara moja kila mwaka watu kutoka madhehebu mengine nchini. Hivi leo wageni waliruhusiwa kuzuru msikiti huo ambako walipata fursa ya kipekee kuonyeshwa kumbi za maombi zinazotumiwa na wanaume na wanawake. Kisha kukafuatwa na kikao cha kutangamana kwenye ukumbi ambako makuhani na wasomi wa Kiislamu walitakiwa kujibu maswali.
Huyu ni mtume na huyu ni mtume, kama tunavyomwita. Hakuna tofauti ya baina ya Jesus na mtume.
Mshirikishi wa mpango huo Muhammad Sheikh amesema hafla hiyo inanuia kuelimisha watu kutoka madhehebu mengine kuhusu mafunzo ya dini ya Kiislamu.
Some of them I expected to see the picture of Prophet Muhammad. I expected to see perhaps a statue of the God that we worship. I expected to see some special area for special people, and I can't see anything different. So these are some of the questions. I'd never accepted, I expected to step in the mosque. Kumbe hata wasiokuwa Waislamu wanaruhusiwa.
I personally have received many youth asking about how to pray and everything, which I felt nice because according to Islam, whenever you teach someone else something which is good, you get the jaza as well.
So wengi wakitoka hapo wanatoka na ile tabasamu, unaona? Yaani ile hofu yenye walikuwa nao, wanajua Uislamu ni kadha na kadha, lakini wakitoka hapo ni kitu kingine tofauti kulingana na vitu wamesikia.
Kwa wale waliojitokeza kwenye hafla hiyo, ziara hiyo ilikuwa ya kufana maishani mwao.
I think it's a very interesting way to get somebody interested about the religion without actually forcing them to convert, you know? It's just learning about the religion.
Na furaha sana juu nilikuwa natamani sana, lakini sasa ile tu yani nakaa town ile street boy, sasa ni ile unajidhalilisha sana. Naona ni kama ai, msikiti watu wanaingia wasafi nini, hakuwezi ingia mtu kama mimi.
Imamu wa msikiti huo Sheikh Jamaluddin Osman alisema kuna mipango ya kuandaa hafla sawia na hiyo katika misikiti mingine kote nchini.
Ni wajibu tuweze kukaa pamoja na heshima inapatikana tukipata kuziariana na kufanyana ziara na kuangaliana na kuelewana.
Ni matumaini ya waumini wa Kiislamu kwamba mipango kama hii italeta uwiano wa kidini kati ya Waislamu na dini nyingine katika nchi hii. Yusuf Fara nikiripotia Dira ya Magwiji kutoka msikiti wa Jamia, Nairobi.